Baada ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza mchezo wao dhidi ya Azam FC kwa goli 1-0 juzi, leo Jumatatu wa Januari 8, 2018 walikuwa wanatupa karata yao ya mwisho dhidi ya URA ya Uganda, lakini huo ulikuwa ni mchezo muhimu ambao ungeweza kuamua hatima ya timu zote mbili. Simba kabla ya mchezo wa leo alikuwa nafasi ya tatu akiwa na pointi 4, Azam FC akiongoza kundi kwa kuwa na jumla ya pointi 9, wakifuatiwa na URA waliokuwa na pointi 7, lakini ni timu mbili pekee vinara wa kundi ndio watafuzu hatua ya nusu fainali. Hivyo ni wazi mchezo wa leo wa URA dhidi ya Simba ulikuwa kama ni fainali kwa timu hizo, kwani Simba alihitaji ushindi ili aweze kufuzu kucheza nusu fainali, wakati URA wao wakihitaji walau sare au ushindi ili waweze kufuzu kwa hatua inayofuata. Bahati haikuwa kwa Simba na dakika ya 48 Kalama the Boss akapachika goli la ushindi kwa URA lililodumu kwa dakika zote 90 na kufanya ubao wa matokeo usomeke 1-0 hadi kipenga cha mwisho kinapulizwa. Nyota wa Simba Shiza Ramadhani Kichuya aligoma kukaa kwenye bench baada ya kocha Jumaa kufanya mabadiliko ya kumtoa yeye na kumuingiza Mohamed Ibrahim Mo dakika ya 53, kitendo ambacho kinaonyesha hakikumfurahisha Shiza Kichuya na kuamua kujitenga. Hii ni Ayo TV Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo na Ayo TV kwenye Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Rama Mwerondo.